Dada, mambo vipi?
Poa.
Unyama?
Unyama.
Unaitwa nani?
Naitwa Rehema.
Rehema.
Mm.
Sasa samahani, kuna maswali fulani hivi nataka nikuulize. Hivi kwa nini nyewe wadada ambao tunafanya wote content, hata sisi ma content creator ambao bado ni wadogo, tukiwaita location, cha kwanza mnachelewa, cha pili hata kama tukiwaambia tunawapa pesa mnakataa. Hata mkija location, yani mnakuja ile kujisikia, yani mnafanya tu ili mradi.
Sisi tuna mambo mengi kusema kweli. Yaani kusema tuna mambo mengi kwa sababu gani? Tunakaa kama nyumbani hivi, hatusomi. Tunakaa nyumbani na wazazi labda au walezi. Hatuwezi tukakaa tu nyumbani bila kazi.
Sawa, ndio maana mimi nasemaje, kwa nini tukiwaambia tunawapa hela? Kwa sababu kazi yoyote ambayo unaifanya ni maana kwamba unategemea ikuletee kipato. Sasa hii kazi ya content sio kwamba utafanya hapo hapo eti anze kukupa tu matunda hapo hapo. Lazima ufanye kwanza hata mwezi huu, mwezi mmoja. Ukishafanya mwezi mmoja, miezi inayofuata hapo sasa ndo unaanza kula matunda. Mimi nataka nijue kwa nini hata kama mkiambiwa kwamba hapo mbeleni bwana kuna pesa, alafu kazi unakuta unaipenda, sio kwamba hiyo kazi ya content uipendi, kazi ya content unaipenda na unaambiwa kabisa hapo mbeleni kuna hela, lakini mnakuwa mna mambo mengi.
Kwanza inategemea na hela yenyewe unaolipa. Unajua kama mimi hapa kusema ni unilipe hela nayo, yani nayo nikanilizisha mimi nitakuwa nakuja, yani nitakuwa nakuja sehemu husika kwa muda mwafaka tuliopangiana, lakini ni kama yani tuandike, yani sijui nisemeje.
Wewe hauna la kunyea dada, hamna la kujitetea. Kwani alafu nyie ndo mnafelishaga hata ndoto zetu sisi wanaume. Mnatuchanganya, alafu unakuta kazi labda kwa mfano unakuta mdada unafanya naye kazi vizuri tu ile mwezi wa kwanza, wa pili, ule mwezi wa tatu sasa ndo hela zimeshaanza kuwepo, anaingia kwenye mahusiano. Akishaingia kwenye mahusiano, ukimuita location, anakuja tu location ili mradi anameshapata libwana huko linampa ka 3,000 kwa mwezi. Sasa 3,000 mpaka unaangalia sasa huyu dada mbona ameanza tena kubadilika sasa hivi? Unaona, yaani anakuwa haeleweki, anakuja location muda ambao anautaka yeye, mnatufelisha. Mashabiki zetu wanatuona sisi ni wazembe, sisi hatuko serious, sisi hatujui kufanya content. Ndio maana unakuta tukipost hata video wanaanza kucomment matusi, ah, wewe mwanangu haujui. Kumbe shida ni nini? Nyie ambao tuna kampanizimu fulani hivi tunafanya kazi, mnatuharibia sanaa yetu au kipaji chetu. Sasa mimi nataka leo uongee na mashabiki hapo ili tujue kwamba sisi ndio wazembe au nyinyi ambao tunawategemea kwenye content ndio mnatuangusha. Ongea na mashabiki.
Yani guys, niwaambie sisi hapa tunaoitwa ndio tunakaga wazembe kusema ukweli, kwa sababu hawa wana yani wenyewe ndio hiyo kazi wanaipenda, wanaifanya hiyo kazi na muda mwingi huwa wanafanya hiyo kazi. Kwa hiyo kama wakituita hivi tunakuta mara tunachelewa kuja au tunakuja hatuko sawa, yani tuna negative kwa mpaka wajeni wenyewe, hata hivyo wenyewe hawezi kutuweka yani wakatu
Anaona hadi aibu. Jamani, sisi tuambie tu kweli, sisi ni wapambanaji. Mkiona video zetu jitahidini kulike, kucomment nini fresh. Sisi tunajitahidi kupambana, ila changamoto ambayo inatutokea ndo kama mnavyoona. Kama sasa hivi hapa tumemuita toka saa 6 mchana, amekuja sasa hivi saa 12 location. Saa mtafanya mtashuti nini? Na yeye hata hana hata eti una aibu, hana hata aibu. Sinaona kabisa, anasema sina hata, hana hata aibu, fresh kabisa, yeye hata wazi. Lakini sisi ndio maana kuna muda unakuta sometime mtu anapambana na sanaa, anafikiria au pesa nayo ipoteza muda, anaamua tu kuviacha. Kwa hiyo mkimwona sometime mtu anataka kukata tamaa, mpeni moyo. So eti mnaanza tena kutukana na nini, so fresh. Ila sisi tunawakubali nini fresh. Alafu huyu ni msanii anajua na kuimba nyimbo, hebu waimbie kale kale. Pika waimbie nyimbo eh. Huyu msanii ana aibu. Ah, watu wana aibu kwa kweli. Basi fresh wanangu, mimi nawakubali mwanangu, msifeli wanangu. Mkiona video zetu wanangu, muwe mna like wanangu, mna comment wanangu, afu mna share wanangu. About for me.